Raia wa China ambaye anamiliki shamba kubwa la mboga mboga linalodhaniwa kuwa na ukubwa wa hekari zisizopungua 25 amekamatwa Ijumaa hii Novemba 19 akiwa na pampu kubwa ya maji akimwagilia mashamba yake kutoka maji ya mto Ruvu. Mchina huyo anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 51, analima mazao mbalimbali ya mboga katika eneo la Kidogozero, bonde la mto Ruvu. Halima Faraji, kaimu afisa maji msaidizi bonde la Wami Ruvu, amesema kwamba walitembelea eneo hilo wiki iliyopita kukagua maeneo na kumkamata mchina huyo akiwa na pampu na kumchukulia hatua.
Wiki iliyopita tulifanya doria ambapo tulifika eneo hili tarehe 12 ya mwezi huu wa 11. Tukakuta kuna mashamba makubwa ya mboga mboga na mmiliki ni huyu Mchina. Na tukakuta mashine kubwa inayofanana na hii. Cha kwanza tuliangalia uhalali wa yeye kufanya hii kazi. Tulikuta hajasajiliwa, hana kibali cha bodi ya bonde la Wami Ruvu kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Kwa hivyo tulichukua mashine tukaondoka nayo. Tukaenda nayo ofisini na tukampa maelekezo ya kuja kuripoti ofisini.
Jana walipoenda tena kukagua eneo hilo wakamkuta na pampu kubwa kuliko aliyokutwa nayo awali.
Alikuja siku ya Jumatano, aliripoti na tuliangalia rekodi zake. Aliwahi kuomba kibali miaka 4-5 iliyopita na hakuwahi kuja tena kufuatilia. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi bila kibali. Tulimwandikia faini na amelipa faini ya milioni 3. Lakini baada ya hapo tulimkataza kuendelea na kilimo cha umwagiliaji, kuendelea kumwagilia. Leo tumekuja kukagua tena. Tumekuta anaendelea na shughuli zake kama kawaida na amefunga hii mashine nyingine. Toka kwa taarifa tulizonazo, toka siku ya Jumamosi amefunga hii mashine nyingine na anaendelea na kazi kama kawaida.
Kiongozi huyo anaelezea makosa ambayo mchina huyo anafanya kwa kumwagilia kwa kutumia pampu na kuelezea hatua ambayo wanaichukua.
Anachokifanya kuna athari nyingi. Athari ya kwanza ni kupunguza maji. Anatumia maji mengi mno. Kwa siku anamwagilia masaa zaidi ya 8. Mipira yake kama mnavyoiona hii ni mipira mikubwa ambayo inachukua maji mengi. Lakini cha pili, ana hizi mashine ziko karibu sana na mto Ruvu. Zinaingiza oili na mafuta ya diesel yanaingia moja kwa moja mtoni. Lakini pia amechimba mashimo makubwa makubwa tu kwenye kingo kabisa za mto. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi ambavyo amekiuka taratibu. Amekiuka taratibu kwa sababu hakuja kwenye ofisi ya bodi ya bonde la Wami Ruvu na kupata maelekezo ambayo angeweza kufanya kazi yake bila kuathiri mazingira, lakini bila kuvunja sheria. Kwa hivyo amevunja sheria ya mazingira ya mwaka 2004, lakini pia amevunja sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji ya mwaka 2009, sheria namba 11. Tunachokifanya hapa, tunachukua hii mashine na huyu mtu tunaondoka naye ili taratibu za kisheria zingine zifuate.
Mchina huyu alionekana hajui Kiswahili wala Kiingereza, na mazungumzo baina ya viongozi wa bodi ya maji na bonde la Wami Ruvu yalikuwa yakifanywa na wafanyakazi wake waliokuwa naye katika eneo hilo. Viongozi hao wamekuwa na ziara ya marudio ya ukaguzi katika eneo hilo tangu Jumatatu Novemba 15 na kutoa elimu kwa wananchi mbalimbali katika bonde hilo kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kufuata sheria zinazohusu shughuli mbalimbali katika vyanzo vya maji na maeneo ya bonde.
Toa, toa ng'ombe, piga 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 ng'ombe ziondoke.
Mbali na kutoa elimu kwa wananchi, Pembezoni TV ilishuhudia umati mkubwa wa mifugo katika eneo hilo la bonde ambao walikuwa wakichungwa na Wamasai wakipata malisho katika maeneo ya bonde wakati wa mchana, na askari polisi walioandamana na viongozi hao walilazimika kuyazuia makundi ya mifugo kuelekea mto Ruvu kunywa maji. Johari Shani, Pembezoni TV.